Naitwa Abdul Maulidi, ni afisa elimu mkoa wa Pwani. Tunashukuru sana Sayona kwa hizi bati, kwa sababu kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba tuna upungufu mkubwa wa majengo na mengine yanakuja. Kwa hiyo kwa bati hizi zitatusaidia sana katika kutekeleza masuala ya elimu, hasa majengo hayo ya elimu. Tuna wengine tunawakaribisha kwa sababu swala la elimu ni masuala mtambuka, kwamba kila mmoja katika jukumu la mzazi, mdau, serikali ndo mwenyewe na tunakwenda nayo. Kwa hiyo serikali inafanya juhudi zake zote katika kuboresha elimu. Kiasi cha fedha kinachotolewa na rais kinaonekana kila mwezi kinafika bilioni 23 kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu. Kwa kila mwezi zinakwenda katika utawala na mambo mengine, lakini vile vile wadau wengine tunawakaribisha waweze kutusaidia katika hili. Mchango huu wa bati 1000 ni mchango mkubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sayona, kama alivyosema mkuu wa mkoa, tuna changamoto kubwa ya upungufu wa vyumba vya madarasa, nyumba za walimu na vyoo. Vyoo sio matundu tu, maana yake hata majengo yenyewe. Kwa hiyo bati itatusaidia sana katika kuimarisha katika miundombinu. Sayona tunawashukuru sana tena sana, lakini tuna wengine vile vile wadau wengine ambao wapo katika mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani, waunge mkono juhudi za serikali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ama serikali kila mwezi tu inatoa karibu zaidi ya shilingi bilioni 23 kupeleka katika sekta ya elimu, katika kuimarisha uendeshaji wa sekta ya elimu. Kwa hiyo na wao wadau wengine wakitusaidia kwa pamoja, basi tutakwenda vizuri zaidi kama alivyofanya Sayona. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na tunawashukuru sana Sayona, na wengine tunawakaribisha na tunawashukuru zaidi.